Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kikubwa kutoka kwake tutaka kufahamu kwa sababu huyo Mukoko ambaye nilimuuliza Bumbuli anahusishwa na Simba. Sasa mimi nikataka kujua kutoka kwa Haji Manara, je, wameshamalizana na kiungo huyo na wanamtambulisha lini? Haji, Mukoko anatambulishwa lini?
Sasa hivi sio kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili kikifika, kama yeye au mchezaji mwingine yoyote ataingia, basi tutawatangazia. Lakini kitu ambacho nina hakika nacho ni kwamba Simba itafanya usajili wa kibabe itakapofika dirisha dogo. Nani atakuja? Tusubiri. Nadhani dirisha utafungua Disemba 15. Hapo tutakuwa nafasi kubwa ya kusema kama yeye au mwingine, ila hakika yangu ni kwamba tutafanya usajili wa kishindo Disemba 15. Sasa kama kocha ataona yeye uliyemtaja anastahili kuja kucheza Simba kwenye ligi kubwa ya Champions League ya Afrika ambayo itaanza mwishoni mwa mwezi huu, bila shaka yoyote inshallah atasajiliwa. Simba akitaka jambo lake, unajua alishindi. Tumefanya hivyo mara kadhaa na tutafanya hivyo siku zote, kwa sababu ndio ukubwa wa klabu yetu unavyohitaji. Yaani klabu kubwa inahitaji wachezaji wakubwa wacheze klabu Simba ya Simba. Kwa hiyo no doubt kama kocha akasema sio yeye, yeyote anataka katika timu yote nchi tukimtaka tutachukua, lakini waambie tu tarehe 15 Disemba kila Mtanzania mpenda mpira akae standby aone shindo mkuu. Na nimewambia safari hii hendi mtu FIFA wala CAF, safari hii ni UNICEF au wale wenye vigonjwa gonjwa WHO wanahusika na mambo ya afya, ili watengeneze mioyo yao iwe sahihi.
Haji Manara, kwa jinsi ambavyo unazungumza inaonekana kuna asilimia kubwa Tonombe Mukoko, hizi taarifa ambazo zinasemwa amesaini Simba Sports Club zina ukweli ndani yake.
Mimi sizungumzia asilimia, mimi wanazungumzia uhalisia. Mimi sio mtu wa asilimia asilimia au uongo uongo. Mimi nikizungumza nazungumza uhalisia. Mimi ni msemaji wa klabu kubwa, kwa hiyo lazima ninapozungumza nazungumzia uhakika na nilicho nacho. Uhakika wangu ni huu kwamba Desemba 15 insha Allah nchi hii itasimama kwa muda kupokea mchezaji mkubwa. Anatoka klabu gani, wapi, anacheza nafasi gani? Tusubiri tarehe 15 Disemba pale dirisha dogo litakapofunguliwa. Labda wanachoweza kufanya ni kuomba dirisha lisifunguliwe au lisiwepo, lakini likuwepo, kun fayakun, tutafanya jambo la kushtusha taifa hili.
Kwa maana hiyo na jinsi ambavyo unazungumza, Simba Sports Club mmepanga kwenda kuzitumia vizuri zile nafasi 10 ambazo zimetolewa na CAF kwa ajili ya zile timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kwa msimu huu.
Kwanza hizo nafasi 10 ni mapendekezo ya kocha. Akisema tutumie hizo sawa, lakini kama akisema tuna uwezo wa kufanya mabadiliko vile ambavyo tunaona inafaa. Klabu ya Simba inakwenda kucheza Champions League, tunataka kuingia group stage. Kila mchezaji anayecheza ligi ya Tanzania au ya Afrika Mashariki na ya Kati anatamani kucheza ligi ya mabingwa Afrika na anatamani kucheza timu ambayo inamgarantii kufanya vizuri kwenye ligi ile. Anataka kuonekana. Mtu hawezi kukaa kucheza ligi hizi za kawaida tu za kina Shafi Dauda Ndondo au Mapinduzi Cup. Watu wanataka kucheza Champions League na tunataka kusajili wachezaji wakubwa kwa ajili ya Champions League. Now we will do that.
Haji, kwa hiyo wana Simba watoke na lipi? Tonombe Mukoko Yanga ama Tonombe Mukoko Simba?
Mimi sijazungumzia mtu, nimezungumzia tarehe 15, 15 of December this year tutafanya kitu. Nimezungumzia habari ya Simba wala Yanga, nimezungumzia kama msemaji wa klabu bingwa ya nchi hii kwamba Disemba 15 ikifika, taifa hili litasimama kupisha shughuli kubwa ya mchezaji mkubwa kujiunga na klabu kubwa.